Mpaka sasa hivi mimi sijaona tatizo kubwa la Simba. Mimi naweza kusema tatizo tu ni upotevu wa nafasi ambazo wanazipata, na zile nafasi endapo wangekuwa wamezitumia katika game, hata leo mimi nadhani usingekuja kunioji swala la kocha, kwa sababu kikubwa kwenye timu kinachotakiwa ni ushindi. Kama timu ya haishindi ndio unaweza ukaona kuna matatizo, lakini matatizo makubwa ni kutumia nafasi ambazo wanazozipata kuweza kubadilisha kuwa magoli, na kama watashinda huwezi kusikia swali lolote kutoka kwa mpenzi wala mtu wa nje. Tumeona mechi ya kwanza Matola kakamata, sikashinda goli 3. Hatukusikia Matola toa, hatukusikia sijui labda forward mbovu nini. Lakini pamoja na hivyo, kikubwa mimi bado narudi kwa wachezaji. Wachezaji ndio wanaotakiwa kubadilisha matokeo ya mchezo na matokeo ya ndani ya klabu. Siku zote kama wachezaji mtapata ushindi katika klabu, hata huyo Mangungu ambaye analalamikiwa au Matola au nani, hatutoweza kusikia maneno hayo. Kwa hiyo bado narudisha kwa wachezaji, watumie nafasi wanapocheza kwenye game, wawe watulivu. Baada ya hapo timu itatulia tu na matokeo mazuri yatakuja. Lakini kama wao wachezaji watakuwa haya, tumemleta kocha mgeni, tushacheza mechi 5, tumedraw 2, tumefungwa 3, na tunaona timu inapoteza nafasi wanapocheza. Kocha anacheza namba ngapi pale? Si atarudi yale yale, fukuza lete mwingine. Lakini wachezaji kwanza wajifikirie, wakishajifikiria wachezaji wakapata ushindi katika game labda mfululizo na kuweza, mimi sana kikubwa ni kutumia nafasi ambazo wanazozipata. Siku zote unapopata ushindi wa mapema katika game ndio unajenga confidence ya mchezaji kujiamini hata katika ile game jinsi anavyocheza. Lakini endapo utapoteza nafasi 3 4, tayari hata mwingine inakuwa inamtia wasiwasi kwenda kucheza ndani ya 18, endapo atakosa naona da, mimi nikikosa wapenzi watasema nini? Lakini usiogope, ile ni kazi yako.
Je, kuna haja katika dirisha hili la usajili kuongeza striker, na ni eneo gani lingine ambalo wewe unaona labda pengine Simba wakiongeza nguvu basi mambo yatakuwa burudani kabisa kumaliza msimu huu 2025-26?
Nikisema upande wa striker mimi bado sijaona mapungufu makubwa ya striker. Labda nikisema labda wamtafute namba 10, hapo naweza nikaona kweli kuna mapungufu kwenye namba 10, au labda kumtafuta tena sentafu mmoja ambaye wa uhakika, kwa sababu kuna wachezaji nimeona wana uwezo mkubwa wa kuweza kucheza katikati na kucheza pembeni. Kwangu mimi kimaboresho ningetafuta sentafu mmoja alafu Nangu nikamrudisha namba 3. Kama mimi ndo ningekuwa kocha au nimepewa nisimamie, basi mimi Nangu ningemrudisha acheze namba 3, alafu nikatafuta msaidizi mwingine pale kati ambaye anaweza kusimama na yule South Africa.
Shukrani.
Wachezaji wawili tu, namba 10 na sentafu mmoja. Katikati watu wapo.